Methali 18 mstari wa 20. Biblia inasemaje? Naomba tujifunze.
Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Amen. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake mwenyewe, Atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao Watakula matunda yao. Keti. Cha kwanza tunajifunza, uharibifu unasema una nini? Una masikio, tena una mdomo, na hata unapozungumza unasema tumesikia sisi wenyewe kwa masikio yetu. Kumbe huu uharibifu naye kumbe ana masikio, ana mdomo na anaongea. Lakini neno naendelea kuthibitishia katika hili tunapoanza kwenda kuzijua tabia hizi 16 ambazo zinafanya kanisa liweze kuharibika, ni kuweza kusikiliza chochote kile ambacho unafikiria unaweza kusikiliza. Sio chochote kile unachosikiliza unapaswa kusikiliza. Kuna watu wengine hapa neno anasinzia. Na ukiona watu kwenye hali hiyo, kemea. Lakini ukimkalisha kwenye umbea, ayayayayay, hawezi kuweza kufumba hata macho. Hebu niambie shoga, shoga, macho peku peku, lakini mwambie soma Biblia, lakini mpekua tu, anapekua tu, anapekua tu. Unafikiria labda natafuta, hana hata mpango wa kutafuta nini, lakini mtu ukiona bwana, kuna message hapa imetuma, hebu nione, atasoma ile message mpaka nini? Mpaka mwisho. Nini? Uharibifu. Ni maombi yangu kama mtumishi wa Bwana, kanisa la sasa liweze kupona. Na leo nataka nitamke msaada wa Bwana uwe kwenye ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ufahamu uwe kwako.